Mwingine unatisha wewe tena waogofya wewe. Mungu ni wewe, hapana mwingine. Unaua wewe tena wauisha wewe. Unatisha kama nini? Unatisha kama nini? Tena ni moto ulao, yele tena ni moto ulao. Mimi ninatisha kama nini? Hey, ninatisha kama nini? Mimi ni moto ulao, alama shege de brahata maleja galaya. Yeah, unatisha kama nini? Oh, unatisha. Tena ni moto, tena ni moto ulao. Oh.
Unatisha kama nini?
Huyu ndiye Aksa, huyu ndiye wewe. Umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Ndio maana hata wanyama wamejitenga mbali na wewe. Ajabu ni kwamba hata mbuzi unaowafuga mwenyewe, unapowasogelea wanatafuta njia ya kupita. Wewe sio kitu cha kawaida. Hiyo ndio asili yako. Hivyo ndivyo ambavyo uko. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimetokea mpaka tuwepo hapa tulipo? Ina maana tunaposema return, kuna mahali tulikuwa tukaondoka, tunatakiwa kurejea. Nini kimetokea? Nini kimetokea kufikia hapa? Nini tumepoteza? Kitu gani? Mbona mimi ni Aksa yule yule? Mbona niliumbwa na masikio yale yale mawili na hata leo bado halijapungua wala hajatokea Petro wa kulikata? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu katika uumbaji, wakati Mungu anamtengeneza, alimtengeneza katika ukamilifu ulio kamili kabisa. Mtu anaweza kusema ni mambo ya Agano la Kale. Waefeso 2:10 Biblia inasema tuliumbwa. Naomba tusome ile andiko. Waefeso 2:10 Biblia inasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika hayo au tuenende kwayo. Kwa hiyo wakati tunaumbwa sisi tulitengenezwa katika ukamilifu. Na Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Alafu Mungu alivyokuwa anamtazama akasema, wala huu sio mfano wa dubu, huu sio mfano hata wa serafi wala kerubi. Alimfanya kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo mwanadamu kwa hiari yake akaamua kujitoa katika mfano wa Mungu, akatafuta mfanano wake. Huko ndiko ambako tulitokea. Hicho ndicho ambacho kilitupata. Sasa tunatakiwa kurejea. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inamuelezea namna ambavyo Bwana nyoka alimdanganya Hawa au Eva, na kutokea hapo sisi tukapoteza ile identity yetu, ule utambulisho wetu katika Mungu. Na Biblia inasema, nitasoma utamalizia huko, mimi nitaanzia mstari wa 5. Akasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6 unasema shetani hajamletea Bwana Eva tunda. Anasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Wala Biblia haijasema hivi nyoka akamtamanisha mwanamke lile tunda wala ule mti. Kwa hiari yake akasema, unafaa kwa chakula. Ehe. Akasema wapendeza machoni, Wapendeza macho, nikiutazama hivi, mbona ni mzuri kabisa, mbona hauna shida. Basi nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Kile ambacho alikuwa hajakijua ni uovu. Kwa hiyo alivyoona akasema, okay, wacha nijaribu nione. Hicho ndicho ambacho kimetupelekea kuwepo hapa tulipo leo. Kwa hiyo baada ya hapo basi akatwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, wala hajamlazimisha wala hajamlisha. Kuna saa mtu anaweza kukulisha chakula, nyie wenye ndoa mnajua, ukashindwa kukataa, ukachukua kwa aibu aibu. Lakini bwana huyu alichukua akala, akasema wewe ni tamu na wewe kula. Naye kwa hiari yake akijua kabisa Mungu amemuonya, akachukua naye akala. Kwa hiyo haikuwa lazima ya shetani kwa mwanadamu kutoka katika mpango wa Mungu, ilikuwa ni hiari ya mwanadamu kutoka kwenye mpango wa Mungu. Nataka kusema nini? Hakuna mahali shetani atakuja kukubebelea kwenda. Ni wewe utaamua kuacha ule utambulisho wako katika Mungu, ni hiari yako. Mtumishi wa Bwana, tunapitia yani, nikaona tu pale baada ya kupita kwenye ile baa ndio nani, basi nikaona nisogee niwasalimie. Nilipowasalimia wakanipa kiti, kwa hiyo nikakaa, ndio wakanipa na kachupa kidogo ka bia, basi ndio nikawa nimeonja. Ni hiari. Kwa nini ulipita? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una hiari ya kuanguka au kubaki kwenye asili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiari yako na ni uchaguzi wako ukiwa na akili timamu, kwa sababu hata mlevi huwa aanzagi akiwa mlevi, anaanzaga akiwa mzima na akili timamu, anaamua kulewa kwa hiari yake, anaenda mpaka anafikia mahali pombe zinamwambia wewe ni wangu, mimi ni wako, tutashikamana daima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilitukuta tukajikuta hapa tulipo. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo tulijikuta tumepoteza ule uhalisi wetu ambao anausema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ule uhalisia wetu ukawa umeondoka shwa. Bwana Yesu asifiwe. Utasema huyu akisa anaongea nini? Twende Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3. Mwanzo 5:3 Biblia inasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Hazai tena kwa mfano na kwa sura ya nani? Anazaa kwa mfano wake yeye. Yaani hiki kitu bwana, baada ya kuanguka, hata mfano wa shetani haukuwepo, wala mfano wa Mungu haukuwepo. Kwa hiyo alibakisha mfano wake mwenyewe, kwa sababu shetani yeye alishaamua kutenda uovu, yeye ni wa uovu daima, Mungu ni wa utakatifu daima. Shetani, wewe umeamua kuchagua kuwa hapa katikati, ndio maana unazaa watoto kama vile ni walokole hivi, ila sio walokole, kama vile wanataka kumjua Mungu, lakini kwa sababu umezaa kwa mfano wako na kwa sura yako. Sio mpango wa Mungu, ni hiari yako. Kama siku kadhaa mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, mama, ndoa imenichosha. Nikamwambia ivunje. Sasa mimi nikusaidieje? Nakumbuka ulivyokuwa ukiniambia. Sawa. Aha. Unaonaje? Ah, kwa kweli nimechoka. Kwa hiyo sasa walisema mpaka kifo kitutenganishe, kumbe unajua mpaka kifo. Kaza mwana wa Mungu. Yaani siombi tena, yaani sifanyi hiki tena. Na mimi namwambia sasa ni wewe uchague ufanye au kutokufanya, ila hapo ulipo kaza. Wakati unamwambia binti umemsii Bwana, yaani mimi Bwana huyu ndio Bwana aliniambia. Mbona mko tofauti sana mtu wa Mungu jamani?
Sio dhambi, wewe unasema ni dhambi. Auoni kama hapa ni matembele na nini sijui na mchunga. Unaona? Akasema hamna, mimi Bwana ameniambia siendi kurelax, naenda kwenye kazi. Nikamwambia Bwana amekupa kazi, fanya kazi. Wewe si msaidizi wa Mwokozi Yesu Kristo? Fanyia kazi, msaidie Yesu, muokoe huyo mtu. Hiari yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi waga tu nawaambia, namwambiaga na mchungaji wangu hapa, kabla ya kuoa mwana wa Mungu. Haya. Kwa hiyo sasa katika namna hiyo Mungu ametupa neema na ufahamu sahihi na kutupa manyo ambayo ni neno lake ambayo inatufunulia uhalisia wetu. Sasa sisi jetu tuko hapa, huku kuna uhalisia wetu upande wetu wa kushoto, wa kuume. Upande wetu wa kushoto kuna huu uhalisia wa Adamu, wa mfano wake na wa sura yake Adamu. Huo upo. Sasa sisi tunachagua wapi? Ni hiari yetu kuchagua. Aidha tubaki kwenye, twende kwenye asili ya mfano, kwa mfano wa Adamu au kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi alijua, sijajua wanatheolojia watanisaidia kwa sababu wachungaji wako hapa. Daudi alikuwa kabila la Yuda. Wao walikuwa ni watu wa vita na utawala. Hakuruhusiwa hata kufukiza uvumba, si ndio? Lakini tunamsoma kama reference ya mtu mwenye sifa za kweli mbele za Mungu, si ndio? Lakini nikitaka kuambia, mnajua Daudi hakuwahi kusimama kuimba kama leader. Haleluya. Hakuwahi. Kumbuka aliishi wakati wa Torati. Hakuwa anaweza kuvunja zile protocol. Kwa hiyo aliandika nyimbo akawapa wana wa Asafu waende waimbe. Alifanya kazi huku nyuma, akaandaa madhabahu, akatengeneza, hakuruhusiwa hata kwenda kufukiza uvumba, na hatumuoni mahali anafukiza uvumba. Ni kwa sababu alielewa. Sasa Daudi alipata neema ya huo ufahamu ya kuelewa kwamba identity yangu, utambulisho wangu si ule ambao nimefananishwa na Adamu, ila nitamwendea Mungu either direct or indirect, nitamwambia uzuri wake. Na ndio maana Daudi alikuwa anaita wana wa Asafu kwenye nyumba yake, alafu wanamwabudu Mungu, wanapiga zile malimba, wanapiga zile ngoma, wanapiga vile vinubi. Yeye hamuoni anasimama hekaluni kupiga kinubi, labda kule porini. Alielewa protocol. Sasa Yesu Kristo alikuja kuvunja hicho kielelezo. Tumerudi kwenye uhalisia wetu kupitia Kristo Yesu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo, ule mfano na sura ya Mungu, Mungu ameuleta kwetu kupitia Kristo Yesu. Ametengeneza agano jipya, na anasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba sasa sikilizeni, nyie tena hamtakuwa watumwa, nyie ni wana. Alafu wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ni wale waliaminilo jina lake. Kwa una kazi moja tu ya kuamini jina la Yesu na kujiambatanisha kuwa mwana, na kurejea kwenye ahadi zako katika Mungu, na kurejea kwenye ule uhalisia ambao Mungu ameutengeneza. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa ndipo naanza kufundisha somo. Nilikuwa natoa utangulizi. Why return? Kwa nini turudi? Biblia inasema katika kitabu cha Luka. Naomba kibali nusu saa niambiwe. Luka sura ya 19. Wakati Pastor Beni ameanza kusoma hapa maandiko nikasema ujumbe wangu unaenda hivyo. Luka, na hatujawasiliana. Luka 19 mstari wa 10 unasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Why return? Kwa nini tunarudi? Kwa nini turejeshwe? Ni kwa sababu mwana wa Adamu hakuja kucheza danadana duniani.
Hakuja kutembea tembea Kapernaumu, aende Efeso, aende Filipi na Galatia bure. Alikuja kurejesha kile kilichopotea. Yesu Kristo amekamilisha na kuturejeshea sisi ule uhalisia wetu, ule utambulisho wetu ambao tulitengenezwa tangu asili, kama anavyosema katika kitabu cha Waefeso. Tangu asili tuliumbwa tuenende katika hayo. Ndicho Yesu Kristo alikuja. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kurejesha kile kilichopotea. Nini ambacho kilipotea? Ni mimi Aksa. Nini kilipotea ndani yangu? Nini kimepotea ndani yako? Moja, Yesu amekuja kurejesha ufahamu wa kiungu ndani yetu. Sasa hatutafahamu kama wana wa Adamu, tutafahamu kama Mungu anavyofahamu. Bwana asifiwe. Yaani ule ufahamu wa kimungu kwamba nina uwezo wa kunyamazisha, nikimpa huyu simba jina kwamba ni simba anakuwa simba, ndicho ambacho kimerejeshwa ndani yangu. Na hakuna wa kufuta hilo, labda wewe mwenyewe uamue. Mfano, unaweza kujiuliza tu, kwani Mungu yuko wapi? Tunamwomba Mungu ashuke kutoka wapi? Eti Apostle, Mungu yuko wapi? Aha. Wangapi tunaamini Mungu yuko mbinguni? Yuko mbinguni, hata mimi sikatai. Ufahamu wetu uliibiwa na adui, ndio maana tunaisigi tuombe Mungu ashuke kutoka mbinguni. Shuka Bwana, shuka. Shuka wewe Bwana, shuka. Wewe akishuka hapo wewe utakaa? Mwana wa Mungu. Isaya 66. Biblia inasema mstari wa kwanza na wa pili. Mbinguni ni kiti changu cha nini? Duniani ni mahali. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio umefanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Ehe, anaendelea pale, anaeleza mtu anayempenda Mungu. Kwa hiyo ufahamu wetu uliibiwa na tumetembea kwenye wingu fulani la ninaheshimu sana watangulizi wetu wa Injili, na wamekuwa wakimuona Mungu kwa namna kubwa sana. Lakini kuna mahali sikosoi, ninajua tu kwamba kwa namna yao ufunuo wao ulikuwa hivyo, na sisi tunaanzia kutoka hapo kwenda mbele, si ndio? Ni aibu kwamba mahali ambapo mimi nimestruggle mwanangu aje astruggle jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba yangu alime we vibarua na mimi mtoto nije nilime we vibarua? Hapana. Mimi naanzia pale alipoishia, naenda wapi? Kwa hiyo ufahamu wetu zamani tulijulishwa kwamba tunajua Mungu yuko mbinguni. Na ndio maana hata watu wengine wanapoinua mikono wanaamini Mungu yuko kule mbinguni atatushikilia hii mikono kutokea huko juu. Lakini anauliza ni nyumba ya namna gani? Kule ameamua tu kuweka kiti chake cha enzi, hata asemi ndiko mahali ninapokaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Matendo 17:24. Naomba twende sana kwenye maandiko. Tutaenda sana kwenye maandiko kuliko maelezo, kwa sababu uzuri neno la Mungu limejifafanua. Yes. Naomba aliyepata nisaidie kusoma Matendo 17:24. Kama hatujafika nitasoma. Biblia inasema Mungu ameufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa na mikono. Wakati mwingine tumesema twende tukamtafute Mungu hekaluni. Kwa hiyo tukajikuta tunaishi maisha fulani ya utakatifu tukiwa hekaluni. Nikija hapa mimi ni Mtakatifu Petro wa 6. Nikitoka tu pale, mwana wa Mungu utajua, utaona mambo ambayo macho hajawahi kuona wala masikio hajawahi kusikia. Kwa sababu akili yangu inawaza kwamba Mungu yuko wapi? Huo ndio ufahamu ambao adui ameuiba shetani. Bwana praise, Bwana asifiwe.
Tunajitakasaga tukiwa tunakaribia ibada, eh? Na mimi nimeimbaga imbaga huko zamani. Bwana, hii ibada nitakase dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua. Mimi nimetubu, nimeamua kabisa. Yesu, basi sio kwa ajili yangu, kwa ajili tu ya utukufu wa jina lako wewe, kwa sababu tunaenda kwenye ibada. Tukitoka hapa, he, shoga yangu, unajua unamjua yule Rebeka? Kwanza umemsikia alivyoimba leo? Kidogo nijifiche mwenzako, kwa sababu utakatifu wetu tumeufanya kwenye vipindi fulani, ufahamu wetu umechukuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafikiria Mungu ni matukio fulani, eh? Tunafikiria tabia za kiungu ni za matukio fulani. Tunafikiria unapomkaribia Mungu kwenye ile madhabahu, nenda kwa unyenyekevu. Ni kweli pale ndipo Mungu anapatikana. Kwa hiyo tunakuja tukiwa wanyenyekevu wa mili. Ndani yetu tumejaza wingi wa takataka, hata kuheshimu nafasi ya Mungu tumeshindwa. Kwa jina la Yesu, Bwana anataka turejee kwenye asili yetu, mahali ambapo sionekani na yeyote, ile mahali ambapo Yesu akisema nakuja jioni kutembea kupunga, namwambia Baba karibu, nilikuwa nimekumisi.
Amen.
I was waiting here uje. Niko hapa sirini, niko hapa na kusubiria kwenye hiki chumba tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu narejeshewa ufahamu wangu. Yes, na sitamtambua Mungu kwa matukio. Iwe mwisho. Usimtambue Mungu kwamba wakati baba mchungaji amenipa kazi utafungua kwa maombi Jumapili, basi hiyo wiki mimi na dhambi mbalimbali tutajitenga nazo. Ufahamu wako umerejeshwa. Sikiliza, mimi hapa, wewe hapo ni utambulisho wa Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu tena mimi nasemaga hivi, ukiwa unatembea jua kwamba Mungu anaombwa kila wakati. Wakati unahisi ni muda wa kurelax, kuna wenzako wanaomba kule. Sasa kwa sababu mimi ni utambulisho wa Mungu na natakiwa kusikia maombi, isikiliza, natakiwa kusikia hoja za watu. Kwa hiyo kwa sababu nina nafasi na mimi ni utambulisho wa Mungu, lazima kila wakati kuna watu wanaleta dua zao na sala, wewe kuwa kwenye nafasi ya kiunguungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Usiishi kwamba kama vile ni kwenye nafasi fulani unasubiria Mungu akija ndio nimpe watu. Wewe ni utambulisho wa Mungu. Yaani in fact Mungu hamna siku atasema hapa nimekuja Mungu. Kwanza akishuka hamna mtu anapona leo. Ikiwa tu uwepo wa Musa umefanya wana wa Israeli wengine waazimie kule. Mzee wa siku akishuka hapa jamani, katika hey! Haleluya.
Amen.
Ufahamu wetu umerudishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mimi ni utambulisho wa Kristo, Kristo ni utambulisho wangu. Kwa hiyo natakiwa napoonekana, yani ni Yesu Yesu hivi. Yaani hatuna haja ya kumtafuta Yesu, namtazama tu pale ndugu yangu Debora namuona Yesu. Ehe. Nikikaa hapa nikamwangalia Adelina namuona nani? Namuona Yesu. Yaani sitakiwi kutafuta tafuta Yesu yuko wapi. Anyways, if you want to see Jesus, come to me. Nataka kumuona Yesu, nione mimi. Hiyo ndio identity yetu. Huo ndio uhalisia wetu.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nimerejeshwa kwenye mamlaka, jambo la pili, ya kimbingu. Mimi nina mamlaka ya kuamuru vitu vikaumbwa. Kuna wazembe tu fulani hivi wanakusababishia vitu visiende. Mnapatana, tutafunga jamani siku 7. We siku ya 3 unaamua kukula njia yako. Unatuchelewesha. Sisi tuna authority kamili ya kimungu, ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel sura 37 mstari wa 14, Biblia inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Jambo la kwanza tunaishi. Afu jambo la pili anasema hivi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Amen.
Ametia roho yake Ndani yetu. Mstari wa 26 unasema, tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele. Watu wa Mungu ni la nini? Utambulisho wangu na Yesu ni wa milele. Uhalisia wangu Yesu alivyoufanya ni wa milele. Ni wewe tu kuamua kuuacha. Unachagua tu leo, ngoja niachane na utambulisho wa Yesu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mimi bwana nikioa, tulikuwa tunasimulia story ya mchungaji mmoja aliyeteswa sana na mkewe. Unajua bwana, ukaa kwenye nyumba za wachungaji kuna mambo mengi unasikia ukiwa mdogo. Yaani, Kwa hiyo ameteswa na mkewe, siku moja akamwambia Yesu, sikiliza, nataka nikusaidie kazi. Kwa hiyo siku anagonga mlango, ngongo ngongo, mama fungua. Umetoka wapi? Akasema wewe usubiri. Na ile milango yetu bwaga, kapiga nao ndani. Akatembeza kichapo ndani ya siku, na alimwaga mchungaji. Akamwambia mchungaji, nataka nikatengeneze kwanza mambo ya nyumba yangu, nitarudi. Katembeza mkono huko ndani mpaka mama akawa mnyenyekevu. Akamwambia sasa baba, nimerudi bwana, nimekuja niokoke tena. Sasa usiwe wa hivyo. Bwana asifiwe. Usiwe wa hivyo kwamba Yesu wewe nisubirie hapa, acha nikarekebishe mambo. Utambulisho wetu ni wa milele. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu wazuri wanaonielewa. Kuna watu wa Mungu wananielewa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo tumerejeshwa. Bwana ataweka agano la milele. Hakuna leo leo kwamba limeenda hivi kesho limeenda. Anasema hivi, nami nitaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapewa katikati yao milele. Tena nao nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ni watakasaye Israeli, watakatifu wangu. Ni milele, hakuna kuahirisha. Nilikuwa nawaambia watu wa Mungu, mmeingia kwenye hii huduma ya kuombaomba na kulialia, mwana wa Mungu hamna kurudi nyuma. Yaani ni milele. As long as unaishi ni milele. Bwana asifiwe. Petro ni nini? Haleluya. Basi usikate tamaa. Usituache njiani Bwana, mtu wa Mungu. Eti usipoteze utambulisho wako katikati ya safari. Yesu huwa anaumia sana. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mtu, leo Yesu amejisikia vibaya sana. Akaniambia kwa nini? Unaona taarifa za fulani zinatembea kwenye mtandao. Hawa ni watumishi wa Mungu. Katika siku Yesu amejisikia vibaya ni leo. Kwa hiyo na wewe ujue siku ambapo unaamua kumwambia Yesu nisubiri, Yesu anajisikia vibaya. Alafu mnampitisha Yesu kwenye mambo magumu bwana. We mtu kashakufa, akateswa we, akapambana na mauti, akafufuka, akakupa uzima wa milele. Bado unataka tena aje akufie mwana wa Mungu. Hebu kuwa basi supportive. Ukibebwa na wewe bebeka. Jamani, Bwana asifiwe. Wakristo, Bwana asifiwe. Ukiitwa na mbunge unanyenyekea, alafu Yesu anakuita unaenda kibabe, wewe una adabu. Huna adabu. Mungu atusaidie. Tunaheshimu watu kuliko. Nikamwambia watu siku moja, sikieni, ni aibu sana sisi kwenda kuuliza kanisa, tunaenda eti rais wa nchi hiki na hiki kimeshindikana. Wewe, are you serious? What nonsense? Yaani mlisikia wapi? Nyie kwani mmeona wapi? Biblia nzima wafalme walikuja kuuliza kwa watu wa Mungu. Sikiliza, lazima watawala waje kuuliza kwa kanisa.
Amen.
Kuna limkristo limoja likasirike kwenye mtaa wake. Mimi nimewaambia wachawi hamkatishi hapa kwenye huu mtaa naoishi. Hakuna, hata kama ni Muislamu anakuabudu usiku na mchana, hakuna kumtesa mpaka siku nimehama. Halafu kuna mtu hapa anawaza eti yes, nimeenda sasa, nimeombewa, nimeshindwa kwa mganga, nikikuta na kukata vibao. Huna adabu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefanya kazi kubwa kamilifu sana. Kamilifu, haijapungua.
Hakuna alilolisaza hata kidogo. Alifanya kazi iliyo kamilifu. Alafu kuna mtu ameamua kumdhalilisha Yesu, eti anaenda kuuliza kwa mganga, wewe ni Sauli? Huo sio utambulisho wako. Unayo authority ya kimungu. Una mamlaka kamilifu ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 10, anasema nimewapa ufunguo wa mauti na kuzimu. Mnalolifunga duniani mbingu inaitika. Alafu tukifunga mbinguni dunia haina cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio authority tulionayo. Sijui kama kuna mtu ananielewa aseme amina. Elewa kwamba una mamlaka isiyokuwa ya kawaida wewe. Wewe mamlaka yako sio ya kawaida, sio ya kutikiswa hata na mjumbe wa nyumba kumi. Eti kuna mjumbe tu amekutishia pale, unaomba kwa sauti, unatupigia kelele. Eti una sitapiga magoti mimi kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna vya hekima hekima vimezuka hapa vya kijinga kijinga. Yaani huyu mtumishi sasa ameongea direct sana kwa serikali. Wewe ni mjinga. Unataka akaongea kwa nani? Huwa ninakiangalia hizo comment natamani ningekuwa na wadimini nifute zisionekane. Gwajima naye jamani. Mimi ni mpole. Amen, Bwana asifiwe. Sasa natamani usimame hapo ulipo. Kuna kitu nataka tukifanye hapa cha kimamlaka mamlaka. Cha kimamlaka mamlaka. Tumesema jambo la kwanza tumerejeshwa kwenye nini? Ufahamu wetu. Jambo la pili tumerejeshewa nini? Mamlaka. Sasa huu wakati unaenda kuomba na utamwambia Mungu kwamba ninaelewa kwamba uko ndani yangu. Kama kuna mtu anataka kumalizia kuandika, andika Nyakati wa Pili 6:18. Nyakati wa Pili 6:18. Hii ndio kazi iliyotuleta hapa. Alafu kuna Zaburi 139 7 mpaka 12. Lakini wakati nataka tuombe juu ya hivi vitu viwili hapa. Yaani leo tutaomba, tutaendelea, tutaomba, tutaendelea until tumetoka tukiwa tuna practice kile ambacho Bwana ametupa kwa majira haya. Bwana asifiwe. Danieli sura ya pili mstari wa 22. Danieli sura ya pili mstari wa 22. Tumesema ufahamu wetu umerejeshwa, lakini pia mamlaka imefanyaje? Imerejeshwa. Anasema hivi. Tunajua hii story juu ya yule Nebukadnezar aliota zake ndoto huko akaja kumtesa mtumishi wa Mungu. Anasema yeye hufunua mambo na mafumbo na siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Huyu ni Mungu ambaye anafumbua. Kwa sababu tumerejeshewa ufahamu wa kimungu, ni kazi yetu sisi leo kufumbua mafumbo ya gizani. Ni kusema aibu sana kama tutakuwa tunaabudu na mchawi ambaye ameamua kutokubadilika anatuloga kanisani, alafu tukaendelea kuishi naye. Tunafumbua alafu tunamfundisha kweli ya Mungu, anageuzwa. Kwa hiyo kwa muda huu utaenda kumwambia Mungu, ninaelewa kwamba uko ndani yangu. Na kwa sababu uko ndani yangu wewe Mungu, mimi ni utambulisho wako, wewe ni utambulisho wangu, na ufahamu wangu ni ufahamu wako. Nitafahamu kama wewe unavyofahamu, nitafikiri kama wewe unavyofikiri, nitaona kama Mungu anavyoona, sitaona kawaida. Wakati dunia nzima inasema maisha ni magumu, mimi kwangu hayawi magumu kwa jina la Yesu. Watoto wameshindikana, sio wa kwangu. Ehe, sikiliza, wana ni urithi na uzao wa tumbo ni thawabu. Mimi namzaliaje shetani? Sikiliza, ufahamu wangu umerejeshwa, mamlaka yangu yamerejeshwa. So tunaenda kumwambia Mungu, ninaelewa position yangu, ninaumba ufahamu mpya ndani yangu. Utaumba huo ufahamu kwa maneno yako. Hakuna wa kukuombea, hakuna kukutamkia, ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili tunaenda kumwambia Mungu, ninaamuru ile mamlaka ya Kristo iliyoko ndani yangu ianze kufanya kazi. Inaenda kufanya kazi kwa vitu vyote ambavyo unaviona kwako vimelala. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna watakatifu wako tayari. Twende kwa dakika chache mbele za Bwana. Rebrahanta makala bashekelema. Rosekete pala hata pa. Rigade broshika na mande masikarara. Yelele mashikarara baba.
Ameturudishia mamlaka, ameturudishia heshima. Sisi wengine tusingestahili kabisa, ila ameturudishia heshima, heshima ya jina lake, heshima ya jina lake. Amerudisha utambulisho wetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Vigelegele kwa ajili ya Mungu aliye hai. Makofi yako wapi wewe? Sijasikia vigelegele.